Kwenye minajili hiyo, Pasta, samahani naomba kuuliza. Wewe unauza vitu vya upako?
Hapana.
Kwa nini hauzi?
Sasa sitaki kuongea hilo kwa sababu wanasemaga oh, IPM anatuataki. Utashangaa wamechukua picha IPM wameweka na mhubiri fulani afu wameandika pale IPM ampasua vipande vitatu.
Ah.
Hey, afu ukiingia unaambia mpasuaje? Sasa mimi siamini kwamba mtu anaweza kuwa tajiri kwa vitu kama hivyo. I don't trust, kwa sababu mimi najua vinafanya kazi, sikatai.
Ndio.
Unaweza ukashika maji ukayaombea. Father, I pray in Jesus name, amen. Kunywa.
Ndio.
Tumbo labda linafanyaje linakuuma ukapona.
Ehe.
Sio kuwa tajiri. Kama kuna mtu anaweza kuwa tajiri kwa maji, aniletee huyo mtu hapa, mimi niache uchungaji. Nikalime Bagamoyo. Shapata shamba huko. Huwezi kuwa tajiri kwa kitambaa cha upako, huwezi kuwa tajiri kwa maji ya upako, huwezi kuwa tajiri kwa mafuta, huwezi kuwa siku hizi wana makufuri ya upako, unaelewa vizuri?
Makufuli ya upako tena wanafunga nini?
Au si unayafungua maisha yako. Yaani unauziwa kufuri 150,000.
Ah, ninafungua.
Yaani analinunua Kariakoo 3,000, anakuja kukuzia 150,000. Eti kwamba ukifungua hivi kufuri umefungua maisha yako. Unauziwa hivyo. Kuna mate ya Yesu siku hizi. Tembea tembea usishangae.
Kuna mate ya Yesu.
Mate kayafunga kwenye kikaratasi hivi.
Jamani.
Watu wanauziwa mate ya Yesu.
Mbona kama
Sasa unaona hivi vitu vyote vinafanyika. Watu wana shida. Watu wakiwa na shida wanafanya chochote. Umaskini ni mbaya sana.
kweli.
Ukiumwa huwezi kumwambia daktari, mimi sivui, huwezi kuona kalio langu. No. Unabidi tu utoe tu, hamna la kufanya hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo mimi I don't trust. Mimi naamini sheria na kanuni. Dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Asiyefanya kazi asile. Watu wanakuja kanisani tuwabariki. Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako.
Ya mikono yenu, ndio.
Kwa lazima ufanye kazi.
Ndio.
Sio upewe kitu eti hicho kitu ndio kikufanye uwe tajiri. Au nikupe kitambaa eti kitambaa hiki funga, wengine wapewa majiwe huko, eti apewe jiwe, eti jiwe kutoka Israeli. Sasa jiwe ni nini? Mbona lingewasaidia wao sasa kule? Mbona kuna matatizo mengi sana? Kuna omba omba kibao Yerusalemu kule. Kuna masikini kibao kule Israeli. Kibao, kuna matatizo mengi sana Israeli. Hivyo vitu vingewasaidia wao.
Ndio.
La, mbona bado wana shida? Mbona bado wana mavita, wana kila kitu kule?
Ndio.
Wana mabalaa, wana umasikini, kuna omba omba mitaani. Wengine unamwona kama Petro huyu, lakini ni omba omba, akakaa naomba. Kwa nini hivyo vitu vya upako visingewasaidia wao?
Kweli.
Hizi ni biashara za watu. Watu wanajiingizia hela humu. Kwa mfano sasa mimi niwe na kitambaa cha upako, niwe na chumvi, niwe na mate.
Hapo kwenye mate pasta, jamani mtu waache.
Mmoja anafagi. Nenda YouTube bwana, mimi siongei sana.
Jamani.
Wewe nenda YouTube. Hivi haujaona clip jamaa anamkisi mtu kwa ulimi?
Niliona nafikiri
Sasa unafikiri mimi naongea uongo? Kuna yanayofanyika zaidi ya hayo sasa.
hamuoni kwamba mnatutisha sisi waumini kuja kanisani leo.
Hata mke wako kama una kaka yako, hata mke wake awe makini kwenda kwa wachungaji wako wengine huko wanapewa upako kwa kukumbatiwa kwa kifua. Unatoa kifua, natoa nguo hiyo, na mimi natoa nguo, tunabidi tukutane.
Upako.
Na kupiga shoti ya ndoa kama hujaolewa. Chui chui. Sasa sisi sijui unacheka cheka tu. Sijui kama utaweza kuendo. Anakuboost tu, sana kufanyia maandalizi.
Jamani.
Uingie kwenye ujae kwenye 18 zake basi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo haviko sawa. Lakini sasa ndio hivyo, nchi ina uhuru, kila mmoja ana uhuru wa kuabudu. Tunawaachia wao wenyewe raia watajua hiki ni cha kweli, hiki sio cha kweli.
Ndio.
Kwa sababu tuko nyakati za mwisho, huwezi kuzuia yote.
Ndio.
Yaani kuna mambo lazima yatafanyika tu.
Kweli.
Lakini ili ufanikiwe lazima uwe na akili timamu.
Ndio.
Ili ufanikiwe lazima uwe na juhudi kwa kitu unachokifanya.
Ndio.
Ili ufanikiwe lazima usafiri. Ili ufanikiwe lazima uwe na bahati, uwe na nyota, uwe na yani ili ufanikiwe lazima utoe sadaka ya kuchinja. Ili ufanikiwe lazima uwe na kitu tunaita fani. Naelewa vizuri? Yaani uwe na fani.
Ndio.
Kama hivi unasema, ndugu mtazamaji popote pale unaponifuatilia, jina langu naitwa IPM. Leo tuna kipindi kizuri hapa ambacho tunahitaji kukueleza mambo mbalimbali. Watu wanasema wow, jamani huyu mwandishi anaongea vizuri. Tayari ni nini? Ni kitu unafanya kwenye mikono. Wengine madereva, wengine mafundi. Yaani lazima uwe na kitu unafanya. Yaani Mungu anaangalia kitu, una nini mkononi? Alimuuliza Musa, una nini mkononi? Sasa leo mtu anakaa, walokole hao wanakaa kanisani asubuhi mpaka jioni, hakuna kazi, hakuna nini, ananena kwa lugha tu. Tutafanikiwaje? Ndio maana haiwezi kutokea Tanzania kukawa na rais mlokole, kwa sababu ya mentality ambazo tunazo. Unaelewa vizuri? Hatutaki kufanya kazi.
Wewe angalia huko wenzetu huko China huko, mtoto mdogo tu yuko hapa anafungua bunduki, anaingiza kila kitu anajua. Kompyuta anajua, gari anajua. Yaani anaijua gari kabla hata hajaiendesha. Huku kila kitu yani tuko
Mate ya upako.
vikorombwezo korombwezo hivi na Afrika iamke tu ielewe. Kwa hiyo watu wanaposema dini ni biashara, watu wana akili. Sasa hivi watu wameamka, wanakuangalia mara nne nne.
Kweli.
Jamaa mmoja yuko Mwanza, ni profesa, ananiambia IPM, nimekufuatilia miaka hii 4 kwenye laptop yangu, miaka 4 nimejiridhisha, napanda ndege na kuja. Kulikuwa na sababu gani ya kunifuatilia miaka 4? Sitakuwa nione tu mara moja aje. Lakini uhuni unaoendelea katika jamii ya leo, IGP Simon Sirro anasema manyanga manyanga, watu wanafanya manyanga manyanga mpaka imekuwa shida katika jamii. Kwa hiyo siwahukumu, wakati tu utafika, watu wataelewa ukweli, mwisho wa siku mambo yatakwenda.
Ndio.
The Spirit Show.
The Spirit Show.